Shikamo. Marahaba binti, nikusaidie nini? Mi ni mgeni wake Zai, ni dada yake, nimekuja kumtembelea. Oh, karibu, karibu, yupo ndani. Karibu upite. Wow, jamani dada. Karibu, karibu ukae. Karibu dada jamani, hapa ndo kwangu.
Dada, karibu. Karibu. Mbona unaangalia hivyo? Amna. Karibu dada, hapa ndo kwa mdogo wako mwenyewe nilipoolewa. Maji au juisi dada? Sihitaji chochote, nipo sawa. Kwa hiyo hapa ndo unakoishi maisha yako yote, umeamua yaishie hapa? Ila Zai, bora tu ungekuwa mke wa kwanza, mke wa pili, na umeongezewa wengine wawili akiwemo rafiki yako. Kwa nyumba gani? Kwa huu uchafu? Mdogo wangu, nilikusii usome wewe, ukakimbilia kuolewa. Haya ndo maisha uliokimbilia sasa. Ona. Lakini dada, lakini nini Zai? Nisikwambie au? Umekosea tena, umekosea sana, na bado unaendelea kufanya makosa. Na mimi nimekuja hapa makusudi nije nione kinachokuzuzua. Mbona sioni? Sioni mimi. Bora tu urudi shule Zai. Haya sio maisha mdogo wangu. Lakini dada, utanisema mpaka lini? Haya ndo maamuzi yangu, haya ndo maisha yangu, nimeamua kuishi hivi. Nina uchungu na wewe, ndo maana lazima nikuseme. Haya sio maisha Zai. Rudi kwenye akili zako. Umelogwa nini wewe? Haya ndo maisha ulioahidiwa kupatiwa? Nyumba moja na wanawake watatu wakiitwa wake wa mume wako. Alikuahidi gari, nyumba, viko wapi? Bado tuko hapa. Hivyo una akili wewe?
Samahani anti, najua nyinyi ni ndugu, pia samahani kwa kuingilia. Sio vizuri hivyo unavyomwambia mdogo wako, anajisikia vibaya ujui. Ndoa ni bahati, naye amepata bahati hiyo, mwache afurahie. Pia amechagua kitu anachokipenda, sio lazima wewe kama wewe jamani. Oh, kumbe ndoa ni bahati. Kama bahati hiyo ndio kuolewa wake wanne, mimi nikose kwa kweli. Ha? Alafu wewe unaongea kama nani? Mke mkubwa. Kwa hiyo ndo una bahati. Kama ungekuwa una bahati wewe, mwanaume angeoa wanawake wengine watatu na wewe ukawa wanne. Hemu wanawake mjiheshimu basi na mjue thamani yenu. Maisha sio lazima ni ndoa tu, ndoa tu, ndoa tu. Ndio unavyomdanganya mwenzio hivyo. Kweli Zai, utabadilika ukiwa umechelewa sana. Dada, lakini ndo ulichojia au? Maana unanisema sana. Zai mdogo wangu, naumia mimi kama dada yako kukuona unaishia maisha. Haustahili kuishia maisha wewe. We ni msichana mdogo alafu ni mrembo. Kwa nini unabaki hapa na kuteseka?
Inawezekana umelogwa wewe. Haupo sawa. Dada, lakini mimi siteseki. Nipo kwenye ndoa yangu. Tafadhali sana. Kama ndo ulichokijia hapa kwangu, naomba uondoke. Samahani dada, we nenda tu. Sitaki unikere, umeniaibisha vya kutosha. Oo, kumbe nakukera eh? Ila ukibadilisha mawazo, urudi nyumbani, uje ujipange upya na maisha yako. Hapo unapoteza tu muda. Hakuna ndoa hapa. Kwa heri. Nadhani umemsikia dada yangu mke mkubwa. Huyo ndo dada yangu sasa. Yaani ananiona nakosea muda wote. Yaani ametoka kote huko kuja tu hapa kunidhalilisha na kunitukana mimi. Sema ndo hivyo, sina cha kufanya, inabidi tu nimheshimu kwa sababu ndo dada pekee niliye naye. Kama unavyojua, mimi sina wazazi. Pole mwaya Zai, utakuwa tu sawa. Natumaini siku moja atakuelewa. Kaka, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Ndio maana nilikwambia urudi leo mapema.
Mazungumzo gani tena dada jamani?
Ah, ni mazungumzo mazuri tu baina ya ndugu, yaani mimi na wewe. Ukizingatia sasa hivi wake zako wote wamelala, wako chumbani kwao, isipokuwa Mwanahamisi tu ndo ametoka. Kwa hiyo natumaini tutapata wasaa mzuri wa kuongea hili.
Oh, Mwanahamisi ameelekea wapi?
Aha, kaka, mimi sijui. Mbona unauliza maswali magumu? Kwani umenipa kazi ya kuchunga wake zako au?
Oh, basi sawa, inatosha. Ehe, nakusikiliza. Unasemaje dada?
Kifupi ni kuhusu hao wake zako. Hivi kaka, ulioa mke wa kwanza akachelewa kupata mtoto. Nikakuuliza na familia pia ikakuuliza. Ukasema kwamba labda ni mwanamke azai, ngoja niwe mke wa pili. Wa pili na yeye hakuna kitu. Ukaongeza watatu na wanne, nao hakuna kitu. Una mpango gani kakaangu? Mpaka saizi humu ndani hamna mtoto, una wake wanne. Lakini humu ndani hakuna hata mtoto anayepita pita hapa. Naongea na wewe.
Unajua dada, katika siku ambazo ulizoniuzi ni leo. He, umeniuzi sana. Huko unakoingia ni ndani sasa. Kwa nini unaingilia maisha yangu binafsi?
Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia maisha yako binafsi kivipi? Kwani unahitaji mtoto au? Hawa wanawake wanakudanganya tu.
Ninachojua mimi, mtoto ni mpango wa Mungu. Basi.
Kwa nini sasa? Kwa nini unasema ni mpango wa Mungu? Na umeoa wanawake wote hawa, umeoa kwa sababu gani?
Tafadhali dada, kama umechoka kukaa hapa, unaweza ukaondoka. Sitaki mtu aniingilie maisha yangu binafsi kabisa. Nadhani umenielewa.